Huzuni ya ndugu yako, si ndio?
Eh?
Wewe unapenda huzuni kwenye familia ya ndugu yako.
Yeye ananitakia mema.
Familia ya ndugu yetu nani?
Mbona Simba wana noma?
Hawana noma kwenye nini? Upande gani? Yaani in short labda nikwambie hivi, kwa swala la ligi Simba mwendo kaumaliza. Swala la ligi. Labda kama
Mapema sana huu, hata mzunguko wa kwanza hujaisha shekhe, unajua.
biashara ni asubuhi mjomba. Biashara ni asubuhi.
Jioni.
Sasa kama anasubiria si lini, akitusubiria muda unayesema wewe tunaongeza watu. Yaani sisi sasa hivi tunaongeza watu. Sasa ukishaongeza watu sasa atatuweza?
Eh.
Kama nataka lini aseme kwamba mechi ataka ligi ianze lini. Maana sisi tushaanza. Kama hajaanza aseme kwamba ikifika tarehe ngapi au mwezi wa ngapi tuanze aseme.
Mm. Mm.
Yeye aseme lini. Labda wewe unaweza kujua labda lini wanaanza.
Bwana, unaanza ligi lini wazee?
Kina nani? Si, ligi inaendelea babu yaze. Wewe na mbona watu ligi ianze lini?
Ah, yes, ndo kasema kwamba wao bado.
Ngoja basi, ngoja basi hatugombane.
Hakuna ugomvi. Familia hakuna ugomvi.
Unataka kupunguza pointi?
Asinipungue. Yeye kasema hivi kwamba hawa Simba inawezekana raundi ya kwanza bado mapema. Nikasema wao wanataka kuanza lini?
Wataoga sana dawa kama mechi ya Wydad.
Waoge.
Wakianza tena ligi wataanza tena kuoga dawa. Hivyo leo wamesahau.
Ah, kwani hasa kwanza hiyo wakioga dawa hii kwamba hii ni ya kimataifa. Kimataifa ndo naoga dawa.
Bwana Chama baada ya kuwafanyia makubwa wana Simba leo hawamtaki, wanakuambia Chama oh sijui hivi na hivi, ndio maana akasimamishwa. Kwako unachukuliaje hilo swala?
Watu kwenye mpira shukrani hawana.
Kabisa.
Umeona kazi? Kwenye mpira shukrani hawana.
Shukrani hapo.
Sisi kila siku wanatuambia wanamsajili kesho, wanamsajili kesho kutwa, ushanifahamu? Kwenye mpira tu shukrani hawana, ushanifahamu? Japokuwa sawa, mimi naamini kwamba Simba ni kubwa kuliko Chama. Sawa? Ila kitu kikubwa kwamba unaweza ukasema ukashukuru pale sehemu alipo Chama alipofanya, si ndio? Na alipoishia kwamba bwana tulikuwa hapa, tumemalizana hapa, si ndio? Kwa hiyo mwisho wa siku sisi bwana tunakutakia kila la heri kama kuna sehemu unapoenda. Lakini hawa wanakuja, hawa mashabiki wanakuja wanatudanganya, umeona? Chama leo wanakuja watu wanamtukana Chama nani, si unajua yani no fair, yani jambo liko hivyo. Unatakiwa mtu yani ukubali kile kitu ambacho unachokifanya. Ushanifahamu? Unajua kuna mshabiki wa mpira alafu kuna mshabiki anakuwa mpuuzi. Washabiki wengi wapuuzi ndio wanakuwa kwa hivi. Umeona kazi? Leo mtu Chama anaongelea maneno kibao. Yani Chama kwa Tanzania hii mimi mwenyewe mimi si Yanga, si ndio?
Ndio.
Vile vile. Yani kwamba bwana oya Chama yuko jalalani. Namwambia Gamondi ndio tukamuokote. Vile vile alivyo.
Arudi kufanya mambo Yanga.
Umeona kazi? Na atakuja wataongea. Umeona kazi? Lakini mashabiki kutoka na yani yule ni kumkosea heshima. Umeona? Mimi naamini kwamba yule ni player, tena player bado mzuri. Umeona kazi? Kuna vitu vingine ujue mtu hawezi jua. Sawa? Unajua tunabishana, kuna muda unajua tunabishana. Bwana yule Aziz Ki sio vipi? Yule Chama sio vipi? Mwisho wa siku huwezi kujua kwamba Chama kwenye timu yukoje, maisha yake yanaendaje, sio unaelewa kwamba kuna vitu havifurahii. Umeona? Lakini leo unakuja unamzungumzia tu ovyo kwamba bwana Chama yuko hivi, hamna. Yaani mashabiki wengi wanamkosea heshima Chama.
Wanamkosesha.
Mimi nakwambia kwa soka la Tanzania, sio wa Yanga na wala sio wa Simba. Umeona kazi? Alichokifanya kafanya kitu kikubwa. Sisi wa ubora wetu sio nini umefanya pamoja na yeye. Yaani Tanzania tulikuwa na ubora, si ndio? Na yeye amechangia kwenye ubora wa nchi.
Ubora.
Umeona kazi?
Unamwona Chama akienda kuperform Yanga? Akija Yanga mfano.
Chama yani kucheza anacheza kama kwenye timu kwamba kuna muda anaingia Faridi, anaingia labda Morocco, sawa, wanaenda kucheza, si ndio? Kwa nini Chama asicheze?
Kashinda Chama.
Anaweza akaja akacheza sasa kama sipocheza dakika 90, si ndio? Lakini atacheza. Umeona? Kwenye mpira kuna watu wanapishana, yani huyu anatoka, huyu anaingia, yani iko hivyo. Kuna siku Chama kaanza akacheza dakika 90 nzuri, umeona? Unajua sisi watu weusi, lazima nikwambie kwenye mpira tofauti na mzungu. Ndio maana wenzetu wazungu wameendelea kwa sababu kila mchezaji, sawa, ana mtu wa kumjenga, si ndio? Kwamba leo analala naye hivi, saikolojia. Kwa hiyo leo bwana mwalimu yule fulani afanyeje? Sisi kila siku tukiamka, si ndio? Anatakiwa Chama yule binadamu, umeona kazi?
Anachoka.
Anachoka, umeona? Kuna siku amki vizuri, umeona? Unajua mna kitu kibaya kama umelala na mkeo afu asubuhi kwamba yani mmefarakana afu unabeba begi lako unaenda wapi? Unaenda kambini. Alafu kesho kuna mechi. Kinachotokea ni nini? Umeona? Kwa hiyo kwenye maisha kuna vitu vingine vinakuja.
Huwezi perform.
Sema mashabiki wengi sisi wa mpira tunapenda sana timu zetu kuliko mpira. Umeona kazi? Inafika kipindi
Nasikia Phiri mnamvuta Jangwani, Moses Phiri General.
oh oya.
Labda.
Ngoja kwanza. Baza waweza katupiga player.
Wewe upigwe ongea.
Yule player.
Phiri.